Ndio usafiri wa Tanga huku.
Bwana.
Yeah. Watu wale tunayoyoma boti ndogo. Hapa ndo chumvini.
Karibu tena kwenye Ulimwengu Adventure, it's your boy Saints and the Adventurer, kama kawaida mzee wa matembezi. Leo tuko maeneo ya Tanga, tumekuja kutembea Tanga, kuijua Tanga, kufahamu mambo mengi mazuri yanayopatikana Tanga pamoja na sehemu mbalimbali za kiutalii. Na moja ya sehemu maarufu sana ambazo zinapatikana Tanga na zimekuwa zikivutia wageni wengi sana katika mazingira haya ni mapango ya Amboni. Mapango ambayo yanapatikana kilomita 8 kutoka Tanga mjini kupitia usawa wa barabara ya Tanga Mombasa. Ya ndo sehemu ambako mapango haya yanafikika kirahisi zaidi kupitia njia hii ya Tanga Mombasa. Ni mapango ambayo yana historia kubwa sana, historia ya wakati. Haya yanasemekana yalifanyika kadri ya miaka 150 milioni iliyopita. Twende tukafahamu mambo mengi mazuri, historia ya Wasambaa, Wabondei, Wazigua, watoto wa jamii hii ya Tanga ambao walikuwa wakiishi katika mazingira haya na namna walivyokuwa wakiyatumia mapango haya. So ungana nasi kuweza kufahamu mengi zaidi katika matembezi yetu na vitu gani tutajifunza tukiwa Amboni na tutavifurahia tukiwa katika mazingira yale.
Haya ya Amboni yalikuwa chini ya maji takribani miaka 150 milioni kipindi cha Jurassic. Baada ya maji kupata mkondo wake, mapango yakawa yamebakia. Tuna mapango 7, lakini katika utalii tunatumia mapango mawili. Pango hili kubwa la Osale Otango na Paulo Hamisi na pango la jinsia liko kwa pale mbele. Pango hili kubwa lina vituo 13, lakini vimegawanyika katika makundi manne: kihistoria, masimulizi ya kimapokeo, kijiografia na mfananio wa maumbo. Mfananio wa maumbo, kuna maumbo tofauti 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 humu ndani, tukiingia tutaweza kuyaona. Na kihistoria kuna sehemu moja inaitwa Mzimuni ambayo yenyewe ilianza kutumika karne ya 16 na watu wengi wanakuja kuomba hapo hivi wakiamini yale wanayoyaomba wanafanikiwa. Lakini tukiangalia mfananio wa maumbo, tunaweza kusogea hapa. Ukitazama huo uwazi mweusi ulioko hapo kuanzia juu kuja hivi, tunafananisha na ramani ya bara la Afrika.
Umbo la bara Afrika.
Hayo ni mojawapo ya maumbo ambayo yapo humu ndani na mengine tutaendelea kwa kadri tunavyozidi kuendelea tutazidi kuyaona. Karibuni.
Asante sana.
Asante dada.
Na hichi kichwa cha simba hapa vipi?
Tutakiona na hapa hivi tunaona kichwa cha simba dume ambaye anaangalia ndani, mdomo, jicho, sikio, manyoya yale ya shingoni na taya lake hili hapa, na shingo tena limekuja hivi. Sijui umepata picha? Umeelewa? Hiki hapa ni kituo cha kwanza, hapa hivi ndio tunapaita Mzimuni au sehemu ya mzimu wa mababu. Sehemu hii ilianza kutumika karne ya 16 na makabila yaliyokuwa yanakuja hapa ni Wasambaa, Wadigo na wengine. Lakini siku hizi wanakuja watu mbalimbali tofauti na Watanga, wanakuja huku wakiamini hapa ukiwa na shida, una kazi, una mke, ukiomba hapo unaweza ukafanikiwa kutokana na imani yako vile itakavyokutuma. Na sadaka wengi wanatoa pale wakiwa wameshafanikiwa, na wengine wanaahidi wakishafanikiwa wanakuja kuleta sadaka, au wengine wanaacha hapo hivi.
Mwaga.
Yana manukato fulani hivi ambayo yanavutia kwa mizimu. Kwa hiyo mtu akija kuomba hapa anamwaga, mizimu inakuwa inakuja, anaomba shida zake.
Na hizo chupa zenye damu
Hizi hapa ni ambazo wakiwa wamekuja kufanya kafara hapa hivi, wanakuja wanakuwa wanamimina damu kwenye kikopo, wanaacha hapa kama zawadi kwa ajili ya mizimu.
ije kunywa. Na huaga mkija mnakuta kuna chupa zimenywewa au?
Hapana, hivi ni kutokana na yule mtu ameamini, ndio maana akaleta kile kitu.
Okay.
Lakini hizi chupa waga zinapunguzwa zikijaa sana hapa, maana ingekuwa zipunguzwi wala hapafanyiwi usafi, pangekuwa yamejaa hadi kule mlangoni.
Okay.
Kwa hiyo tungekuwa hatuwezi kuingia humu ndani.
Sasa.
Nyie ndo mnapunguza.
Hapana, kuna mtu special ambaye anakuja hapa.
Ndio mzee wa mila ama?
Hapana. Hiki hapa ni kituo cha tatu. Hapa hivi ndipo walipojificha Osale Otango na Paulo Hamisi. Ndio maana pango letu tukaliita pango la Osale Otango na Paulo Hamisi. Hawa Osale Otango alikuwa ni Mkenya, Paulo Hamisi alikuwa ni Mtanganyika. Hawa walikutana katika viwanda vya mikonge ambavyo kipindi hicho vilikuwa chini ya wakoloni, na walikuwa wanafanya kule kazi, lakini kutokana na ule ujira waliokuwa wanapewa pesa kidogo, wakaamua kuwakimbia wazungu kule, wakaja huku kwenye mapango ya Amboni kujificha. Na humu ndani ya mapango ya Amboni wamejificha zaidi ya miaka 4, ambayo walikuwa huku. Walipokuja haya mapango ya Amboni waliwakuta wenyeji, lakini wakawaambia sisi hatuna la kuwasaidia, ila tutawapa njia mbadala ambayo mtajikinga. Wakawatafutia mganga ambaye aliwapa masharti, hauruhusiwi kulala na mwanamke ambaye sio wako. Kwa hiyo masharti yale, lakini Paulo alikuwa na tamaa na wanawake, akaona lile sharti litakuwa gumu kwake. Wameendelea hivyo hivyo, walikuwa wanatoka humu ndani wanaenda kuiba vitu vya wazungu, wanaleta huko, wanaficha silaha mbalimbali, na walikuwa wanawaua wazungu, lakini walikuwa hawamgusi mtu mweusi.
Sasa kwa kesi hiyo, kwa sababu umesema kesi za wenyeji, tumesema kesi.
Anapita ndio, na ukiwa una wasiwasi unaweza ukapita.
Okay. Ila bidi usiwe na wasiwasi ili uweze kupita.
Ndio tupite. Na kuna hiyo pana ya kusimama kabisa, unapita, na huko mbele ukifika kuna zawadi yenu ya utaila kwa macho, utaenda kuiona. Ah, sikwambii, utaiona mwenyewe.
Haya. Mfano wa chui aliyelala, eh? Kichwa kiko wapi? Mkia?
Kichwa, tumbo, mkia hapa.
Kichwa kile kule.
Alafu na hapa hivi tunaona kama unyayo wake hapa nyuma tumboni.
Sasa hivi ilitokea yani ni natural au alikuwa anachora chora yani hizo
Sio wanachora hivi, vimetokana na mavi ya popo. Huko kwenye pango letu kuna popo, tukiendelea huko vituo vingine utaweza kujionea kuna popo wengi.
pale pale pale.
Ile ndio giza linalopatikana humu ndani. Huwa ni chochote. Ngoja tuzime.
Okay, twende njia ya uzimani sasa, ambako wanasema vibonge wanapita na vimbaumbau tunaweza tusipite. Okay. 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 Tukiwa tunapita njia ya uzimani, ala, hakuna namna hapa, inabidi kutambaa, inabidi kutambaa. Umekaona kanjia yako? Umekaona?
Ndiyo dada tour guide.
Hatimaye tumetoka njia ya uzima na milele.
Ongeleni, lakini pale kuna zawadi yenu mtaila kwa macho. Pale vile kutazama tunaona kama mfano kipaja.
Okay, baada ya kumaliza kupita njia ya uzima, ukimaliza kupita pale tunakupa kipaji hicho cha kwako wewe tukukimalize kwa macho, lakini
Na ukitazama hapa hivi tunaona hapa hivi tunaona matiti ya mwanamke mawili.
za ng'ombe hizo. Unataka unyonye chuchu za mwanamke au matiti ya mwanamke wawili, eh?
Hapa kuna njia mbili ambazo ni ajabu kama masimulizi ya kimapokeo, lakini hazina ukweli wowote. Yani Hii huku inasemekana ukipita unafika kule Maweni karibia na kiwanda cha simenti, na hii huku ukipita unafika Mombasa, Kenya.
Sasa kwa nini tusiprove?
Hizi njia sasa hivi hazipitiki.
Baki kimapokeo.
Zamani zilikuwa zinapitiwa labda na wenyeji walio Watanga, maana hili pango lilikuwa chini ya watu Watanga walikuwa wanakuja humu kufanya ibada tu mbalimbali, lakini hazipitiki kutokana na miamba, maana zile stalactite zinakuwa na mizizi ya miti inakuwa inaziba,
Zinakuwa okay. Inakuwa sawa sawa.
hazipitiki.
Labda hamna
Huu ndio uhalisi wa mapango ya Amboni kama unavyoona hivyo.
wala mapango.
So amazing, ni mapango fulani hivi yako very amazing.
Sasa hamna chati ambayo imezuia sana mapango kwenye maeneo ya sawa.
Nataka kuingia na wewe kule tena sasa hivi? Yeah.
Pango la Osaro Tango na Paulo Hamisi, yani hilo lilikuja kupewa tu jina la kihistoria, kwa linaitwa pango la mzimu wa mababu.
Pango la mzimu wa mababu. Umesikia jina hilo? Eh.
Ukitazama hapa hivi kuanzia hapa chini kuja hivi tunafananisha na meli ambayo imebeba mizigo au imetia nanga kuanzia kule kuja hivi hapa hivi.
Na hii nania chini ndio ule mkanda wa boti.
Hapa boti.
Wakipiga kelele naita mwangu. Wow! Huseni. Amboni.
Jambo.
Dada unaitwa nani?
Katiba.
Dativa.
Jina langu Mapango.
Unaogopa utachukuliwa na mzimu.
Mzimu wa babu. Mambo yanakuwa shwari.
Hapo Mukide.
Mizimu ya mababu. Mizimu ya mababu maana ni mizimu ya au ni yaani unakuwa unaomba kuomba kama vile upate kitu fulani.
Mbona stalagmite nyingine hapo?
Ya kutazama hapa hivi tunaona bawa la ndege au la malaika.
Bawa la ndege au la malaika, lakini malaika wa kuchora yule.
Ukija kutazama hapa hivi tunaona mfano wa mjusi. Tunaangalia chini kichwa chake kwa hapo.
Mjusi ameangalia chini, chake iko hapo.
Pia ndani ya pango letu kuna sehemu ya msikiti ambayo kwa Waislamu wanaoamini wanakuja kusali hapa, na hapo mbele ndio kibla, na huku kuna maneno
Kwa kuna watu wanakuja kusaligi humu.
ambayo hayajaandikwa na mtu yoyote, yamejiandika yenyewe. Kwa Muislamu au mtu ambaye yuko madrasa vizuri, akija hapa anaweza kusoma baadhi ya maneno.
Kibla wapi?
Na hiyo anasema ni Allah.
Kibla ndo wapi hapo?
Hapo ndio
Haya ndo anasema ni maneno ya Al-Kiarabu.
haya hapo hivi
Maneno ya Kiarabu yanasomeka kwa wale Waarabu wanaelewa, yameichora yenyewe.
wanaelewa.
Kwa hiyo kwa Mwarabu fanya ufike uje utusomee hapa na utafsirie na maana gani, usikute ndo mwisho wa dunia. Basi tumekaa tu.
Chini ukatengeneza umbo hapa hivi tunaona ramani kama ya Afrika na South Africa ile kule imejitenga kwa mbali.
Mama mama mama.
Sielewa bado.
Mwamba ulikuwa juu, lakini ulivyodondoka chini ukatengeneza umbo fulani.
Ah, mwamba huu hapa yani unamaanisha.
Ukija kwa hapa hivi, simama hapa ndo utaona vizuri.
Wow, the popos are here and the
Au popo wana madhara? Sio katung'ata watauma.
Hawana madhara, ila mimi naogopa tu nikojole.
Popo wanaumaga hao.
Hawaumi bana, hawaumi, hawataki mwanga tu unawamulika huko juu.
Ah. Msambulike jamani basi watajaa maji.
popos wataki mwangas.
Unaona ramani hapo na sasa ukitazama hapa hivi
Tarangire National Park inapatikana ndani ya Amboni.
tunaona mfano wa kichwa cha tembo, sikio la kulia, la kushoto, mkonga huu hapa.
Okay.
Na ukija kutazama kwa hapa hivi tunaona kama mguu wa tembo.
Mguu wa tembo. Kwa ukishafika Amboni umefika Tarangire. Fanya hivyo ufike Amboni, ufike na Tarangire moja kwa moja umalize.
Naweza kuwa umefika. Leo.
Sawa sawa.
Umesema panaitwa Disco Light au picnic
Disco light.
Au picnic site.
site? Kwa sababu kule juu ndo panakuwaga
Kutokana na ule mwanga pale na sehemu ya DJ pale vile. Kwa hiyo hapo ukiwa na pati yako nini unaweza ukaja kufanyia hapa.
Nije na kama anakubali.
mnaruhusu.
Hapa haparuhusiwi kwa sasa hivi, ila kwa zamani watu walikuwa wanaruhusiwa. Uchafuzi waliokuwa wanaofanya ndio chanzo cha wenyewe kuacha kuruhusiwa tena. Wanaandika majina yao, wanaacha wameandika. Na hapa inakuwa sehemu kama ya kujiandaa kufanya adventure kidogo pale, kupanda mlima Kilimanjaro.
Eh bwana, fanya hima uweze kufika Amboni, kwani ukifika huku pia utakuwa umefika baadhi ya national park ambazo zinapatikana ndani ya nchi ya Tanzania. Moja ya national park kama ulivyoweza kuiona ni Tarangire, na sasa tunaelekea kwenda kupanda kilele cha mlima Kilimanjaro. Kilimanjaro. Hapo tunapanda mlima sasa. Kituo cha kwanza Horombo. Tunapumzika. Kituo cha pili, kituo cha kwanza Mandara, tunapumzika. Kituo cha pili Horombo.
Kwa mfano wakija wanafunzi ambao ni wengi wanaingia kwa maomo. Sasa toa guide njoo. Toa guide. Bwana muda kama huu hapa tuko mapango ya Amboni Tanga. Ni mapango ambayo nilikuwa nasikia tangu enzi hizo, nasoma huko madarasa ya darasa la saba kule.
Okay, mulika vizuri kwenye kile nani? Umeona sanamu lile la Mama Maria. Yeah. Na huyu ndo mzee mwenye kipara chake, mwenye sikio na pua. Ametulia, maisha amemgonga. Pagawa. The Bible and the Bible here is drops. Hamna hata mstari mmoja pale, waraka wangapi wangapi?
Wao na mbwa wao kuonekana Kilimanjaro mwezi mmoja na wiki moja.
Okay.
Wazungu wao wakuonekana hadi leo.
Okay, na hakutaka guidance kutoka kwa mtu yoyote hapo. Okay, kwa hiyo umesikia, ukifika maeneo ya watu usijitie mwenyeji, tafuta wenyeji wakupeleke.
Walikuwa ni mwaka 1941.
1941.
Yeah.
Kipindi huko sio mapori sana.
Na huko ile pango walikuwa wanalitumia kama sehemu ya ibada. Ulikuwa uruhusiwi kuingia humu mdada ukiwa period, ukitoka umetoka kufanya mapenzi na viumbe najisi kama mbwa.
Hata kama umeoga janaba.
Uruhusiwi kuingia humu ndani.
Unataka uingie ndani baada ya siku ngapi kufanya mapenzi?
Yaani siku hiyo labda leo nataka niende kwenye mapango ya Amboni.
Siku usifanye.
Utakiwi.
Anaogopa mavi ya popo. Okay, giza la utotoro kama unavyoweza kuona. Yeah, na kunavonukia kunanukia popo popo tu. Ya, mwangu mavi ni mengi kishenzi unajua. Kwa wanaotaka mbolea wale kwa mavi ya popo nini mpaka yanatitia, yani yamejaa mengi, wewe uje uchukue tu hapo. Wale kule juu. Tizama juu, fungua mdomo wa kunyee. Tunaizunguka roundabout hapa.
Just passing round about.
Yeah.
Pale kuna uwazi. Kwa hiyo nyoka anaweza kateleza, pale anaondoka.
Okay, tushamaliza roundabout.
Hapo tazama kwa juu tunaona mfano wa daraja kuanzia pale hadi kule. Na kama ni mpenzi sana wa movie
Okay, hili linafananishwa na mfano wa sanamu la Kimarekani ambalo lifahamikalo kama Statue of Liberty.
Ribat.
Of Liberty, Statue of Liberty. Yeah, kama unavyoweza kuona ameshika kimnara chake pale cha mwenge na nini, vitu kama hivyo. Na hapa tunafananisha na kama daraja hivi kama unavyoweza kuliona.
Hapa tunaweza kushuka mlima, hapa tunaelekea airport. Nyinyi mngependa kusafiri na
Elekea airport kwenda kusafiri na Air Tanzania.
pale kuna shimo pale na karibia na baa la ndege pale.
Je, nigonge mziki?
Hii ndo disco yenyewe ambayo inapatikana mapango ya Amboni, ambako juu kule ndo disco light inapotokea, kwa mbele pale pembeni kwenye hicho kipango hapo unaweza kuona ndo sehemu DJ anapokaa kugonga vyombo. Na sisi ndo tuko juu huko, tumetoka mlima Kilimanjaro. Haya kitia chembamba.
Lagaida tuvumilie. Hatujawahi kunania mipango hii shamba kwa mengi. Tuvumilie.
Ndo kutalii kwenyewe huko.
Tupo ndani ya mapango. Tuko na tour yetu guide hapa kama unavyomuona mwenyewe. Sogea basi hapa na tour guide.
Twageda na noma kwenye giza.
Ananoma kwenye giza. Kama hivyo yani. Siku moja moja tunakuja kutalii. Mambo yakae sawa. Kama rais wetu alivyosema, tumeamua kujenga daraja. Sije kujenga madudu gani yale, sijui umeme wa watu Rufiji. Na sisi tumeamua kuchangia Tanzania kwa kuja kutalii.
Sawa sawa. Huu ni utalii wa ndani bwana katika mapango haya ya Amboni. Tuna enjoy kuwemo ndani ya mapango kama hivi, kujifunza, kujua mambo mengi na vitu vingi ambavyo vinapatikana katika mapango haya. Japokuwa nayo ukifika utastajabika kwa mengi ambayo yanapatikana hapa. So yale tu ambayo utahadithiwa, basi hata kwa mapango yenyewe, uzuri wenyewe, ukubwa wa mapango na vitu ambavyo vinapatikana humu ndani kadha wa kadha. So fanya hima na uweze kufika Amboni, uweze kuenjoy, uweze kujionea vitu vizuri ambavyo vinapatikana ndani ya mapango yako, na wewe ukasimulie kwa wengine.
Ya.
Okay, ni mapango ya Amboni haya, tunambamba kutafuta historia, kujifunza vitu vingi ambavyo vinapatikana katika mapango haya. So twende pamoja kujua mengi zaidi ambayo yanapatikana Amboni Caves. Unaenda kupanda ndege, tupungie basi.
Tumeamua. According to rais wetu nakwambia tumeamua.
Nataka upunge.
Ndaka upunge.
Nataka upunge.
Rais John Pombe Magufuli anakwambia tumeamua.
Ule ndo mlango wa ndege wa kuondokea katika mapango haya ya Amboni. Kwa hiyo ukifika Amboni, jua kabisa kama hujawahi kupanda ndege, basi utapanda ndege for the first time. Na wewe uondoke urudi tena. Yeah. Na mimi ngoja nipande ndege.
Sasa karibiri kuangalia. Alafu
Hatimaye tushafika
ametoka kukemea afu anakuja pembeni kutandika hapa, naona afanye.
utalii pango A. Sasa tunaelekea pango B, pango la jinsia ambalo linapatikana katika mapango haya haya ya Amboni. Kwenye pango A tumejionea vitu vingi sana kama unavyoweza kuona nyuma, yale ndo mapango yenyewe, na humo ndani kuna vingi zaidi vya kujionea zaidi ya hivi ambao unaviona nje hapa.
Bado najihisi kama nipo kwenye pango, najihisi nipo kwenye pango natazama kitu.
So fanya hima uweze kufika na wewe uweze kujionea mengi zaidi ambayo yanapatikana katika mapango haya ya Amboni.
Sogea karibu hapa kwenye mpaka video kafika sasa. Kwa tuna darasa baadaye kuja bila kuongea. Sijali. Darasa kuja kuongea.
Haya, sasa ndo tunaingia kwenye mapango ya jinsia.
Jinsia wazee na watoto, Ummy Mwalimu. Ni Ummy Mwalimu?
Hili limeitwa pango la jinsia kwa sababu kuna jinsia mwanaume na mwanamke. Lakini kabla tujaingia ndani, tukitazama pale tunaona jinsia ya mwanamke hapo hiyo.
Ndio.
Oh.
Yaani jinsia, hebu ngoja. Vizuri. Hapa.
Jinsia ya mwanamke hii hapa.
Ah.
Umeona?
Umeiona?
Hapa.
Hiyo hapo.
Hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo.
Hii, yaani yote hii hapa. Ummy Mwalimu, wazee na watoto. Ndio waziri huyo. Hayo maswali.
Tukija kutazama pale tena kujua jinsia ya kiume, ile pale ndo ndani vile uume umekuja hadi hapo.
Wote huu.
Wote huo.
Sio kibamia eh?
Sasa
Uko wapi?
Kodano mbili, kumbe umekuja hadi hapa.
Korodani mbili. Alafu bastola ikaja kata kona hapo hivi. Ile ndo bastola yenyewe. Ndio maana ikaitwa pango la jinsia.
Kuja tena kutazama hapa, tunaona jinsia ya mwanamke, tolea haja ndogo kubwa, na ule wekundu tunafananisha kama alikuwa kwenye period.
Okay, haja ndogo kubwa pia.
Na ukitazama kule mwisho wa pango tunaona kama mfano wa chupa ya Coca-Cola pale kwenye ule uwazi, kuanzia juu kuja chini.
Hebu sogea kidogo nielekee kwenye engo yako nione hiyo chupa ya Coca-Cola. Kuna sehemu, kuna engo kiipatia inaonekana ni Coca-Cola. Coca-Cola. Na chupa ya Coca-Cola hiyo mpaka chini.
Umeona eh? Na kuja kutazama pale tunaona mshumaa ambao umezimwa unatoa majivu yake. Hiyo nayo ni stalactite, bado inaendelea kukua.
Hebu weka vizuri pale. Stalactite. Okay.
Na kuja kutazama kwa pale tunaona ndege aina ya eagle amekamata samaki aina ya dolphin.
Dolphin huyu hapa. Eagle fish yule pale.
Asante sana.
Mwana dolphin huyu eh? Huyu hapa ni dolphin. Huyu hapa ni eagle, ndege eagle kamkamata dolphin. Yule pale ndo mshumaa uliozima.
Ndio.
Ukitazama pale tunafananisha na maporomoko ya maji kwa jinsi yalivyokaa, palivyokaa.
Waterfalls. I wanna swim there. Nataka ndo swimming pool kwa waterfalls. Unaruhusiwa kupanda pale juu
Pale unaona kabisa maporomoko.
kwa sababu inateleza. Ila anaruhusiwa. Mbona una sita
Huko ni palipokaa pamekaa vibaya. Mtu anaweza akapanda akakaa vibaya.
hapa kukaa ukapiga picha unaruhusiwa.
Unaweza ukakaa ukapiga picha.
Panakalika sasa.
Panakalika.
Unaweza kashusha hapo mzee.
Anaogopa mavi ya popo tu huyu.
Siogopi mavi ya popo. Nachukia harufu.
Harufu.
Mara ndio tumekataza tu.
Kule hapana.
Inaweza kukunyima hamu ya kula.
Pale tu ndo panaruhusiwa.
Kwenye chupa ya Coca-Cola, Cola Cola. Na hapa ndo mwisho wa mapango haya, pango namba 2, pango B.
Pango la jinsia wazee na watoto according to Ummy Mwalimu.
Yo. Hivi vinasababishwa na nini hivi?
Vipi?
Hivi vina nini?
Hivi vidudu
Hivyo viduara duara vinavyoingia ndani zaidi.
ipo havisababishi na kitu chochote, lakini ni kutokana na vile maji yalivyokuwa yanaingia, kwa yalivyokuwa yanavuka sehemu dhaifu na kwa panashuka panamomonyoka.
Panamomonyoka. Okay. Bwana, naomba nipigwe picha.
Na huu ni mti uko pale nje unaitwa mvule, umetengeneza kama mshale, kama mtu akiwa ametoka huko anapotea akija kona huu wanajua kwa njia ya kutokea nje.
Mshale, mti uliotengeneza mshale. Oh, maajabu yako humu tu.
Onyesha direction ya kutokea.
Na hizi nani kokoto hapa zimekuwa. Jinsia wazee na watoto.
Okay, baada ya kumaliza kutalii katika pango hili la jinsia, baada ya kuona jinsia zote mbili ya kike na ya kiume, sasa tunatoka nje ya mapango kama unavyoweza kuona ndo mapango yenyewe haya.
Tumemaliza kutalii, utalii wa Amboni, mapangoni. Na safari yetu inakuwa imeishia hapo ya utalii. So kama una mambo mengine ya kufanya, kupiga picha, taking selfies, ni muda wako sasa. Na hapa kuna selfie moja tamu sana sana. Okay, hilo pango naloliona mbele yangu ni pango ambalo lijulikanalo kama pango la Fatuma. Na limepewa jina hili la pango la Fatuma kutokana na kwamba ni pango ambalo linasadikika lina mzimu ambao unajulikana kwa jina la Fatuma. Kwa hiyo wakazi wa maeneo haya ya Amboni Tanga, wapo ambao wanalitumia pango hili kwa ajili ya kuweza kuja kufanya ibada katika mzimu huu, mzimu wa Fatuma. So ni mengi zaidi yanapatikana katika mazingira haya ya Amboni. Kama unavyoweza kuona pango lenyewe namna lilivyo, lina mapango mengine madogo madogo kwa chini huko, unaweza ukashuka ukaendelea kuingia ndani. Na wakazi wengine pia ni pango ambalo linatumika kwa ibada na halitumiki sana kwa ajili ya utalii. Nimekuja kwa ajili ya kuonyesha tu namna linavyoonekana, na ndani pia lina njia linaingia kwenda kutokea sehemu hizo ambazo wanatumia kwa ajili ya kufanya ibada. Nilipo nyuma yangu unaweza ukaona kama kuna njia hivi. Lile ni pango ambalo lijulikanalo kama pango la Fatuma kama nilivyotoka kuonyesha hapo hivi punde. Na hili pango liko mwishoni mwishoni kabisa ukiwa unatoka kwenye mapango ya mwanzo kuondoka katika mazingira haya ya Amboni, au ni pango la mwanzo kabisa unaweza kuanza kuliona wakati unaingia katika hifadhi hii ya mapango haya ya Amboni. So ni pango ambalo linafahamika na linajulikana kwa ajili ya shughuli za ibada kwa wale wanaoamini masuala ya mizimu katika mazingira haya ya maeneo ya Amboni, na huwa wanakuja kwa ajili ya kuweza kufanya ibada katika mazingira haya. So tosheka na yale machache ambayo nimekujuza leo katika Ulimwengu wa Adventure. Sina mengi zaidi ya kutoa wito kwa wewe Mtanzania ulioko nyumbani, baada ya kukuonyesha na kukuhabarisha vizuri ambavyo vinapatikana katika mazingira haya ya Amboni, basi fanya hima na uweze kufika kujionea mazuri na vizuri na kutalii na kupata mandhari nzuri ambayo inapatikana hapa Amboni. Kama unavyoweza kuona kuna uoto wa asili, green ya kutosha, na mazingira ni rafiki sana na hali ya hewa ni nzuri. So fanya hima na uweze kuja kupumzika hata siku nzima, unaweza kumaliza hapa ukaja na lunch box yako vizuri na familia, mkakaa mkatulia na mkaenjoy mazingira haya. So fanya hima uweze kutoka nyumbani na uweze kuja kufurahi na kuenjoy katika mazingira haya ya Amboni. Sina mengi zaidi ya kusema kwenye Ulimwengu wa Adventure. Till next time kwenye segment kibao za adventures zinakuja, vitu vizuri vinakuja. Fanya hima kabisa uweze kusubscribe katika channel yetu uweze kupata vitu vizuri na adimu sana ambavyo vinapatikana ndani ya nchi yako. Till next time kwa Ulimwengu wa Adventure, it's your boy Sain Send the Adventurer. Nasema bye bye.